Victory Attorneys kwa kuandaa shughuli hii ya mahakama ya mfano kwa lengo la kuwanoa wanafunzi kujiandaa vizuri kuwa watumishi wazuri katika sekta ya sheria. Na mimi binafsi miaka yangu yote nilikuwa chuo cha kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 2005 mpaka 2009, tulikuwa tunafanya shughuli hizi nyingi sana. Tulikuwa tuna mashindano mengi ambayo hata siku hizi sioni. Tulikuwa tunafanya mashindano vyuo kwa vyuo, na nakumbuka mashindano ya mwisho tulifanya vyuo kama vinne, na mwanasheria mkuu aliyemaliza muda wake nakumbuka tulikuwa tuna yeye akiwa mwalimu wa Sauti, tulikuwa tunasimamia na tulikuwa tunafanya vizuri. Tulikuwa tunafanya moot court za ndani na nje, lakini pia tulifanya na wenzetu pia wa Zanzibar. Jaji mkuu wa sasa hivi Zanzibar ndio alikuwa anakumbuka moot court ya mwisho, mfano wa mahakama mwisho tuliyofanya Zanzibar, Zanzibar University pale alikuwa yeye ndiye amesimamia. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanamfunza sana mwanafunzi vizuri, kujiandaa vizuri, kuanza kuzoea namna ya kuwasilisha hoja mahakamani na kujifunza namna ya kutetea mteja wake mahakamani. Kwa hiyo lakini pia kwa namna moja au nyingine kama zitakuwa zinarushwa zinasaidia Watanzania kuelewa procedure mbalimbali au taratibu mbalimbali za mahakama. Kwa hiyo ni mchakato mzuri sana ambao tunatakiwa tuendeleze, na nishukuru kwamba Wakili Ben ambaye tulikuwa naye kutoka akiwa chuo kutoka tumwacha nyuma, lakini pia tulikuwa naye kwenye shughuli tu za haki za binadamu katika mtandao wetu, ameendeleza shughuli hii. Kwa hiyo nyinyi kama waandishi wa habari msaidie kuhabarisha Watanzania waone umuhimu wa kuwa na mahakama. Na mimi leo kama jaji na nafurahi kwamba nitakaa nitawaona vijana wakijaribu kujifunza kuelezea au kujenga hoja mbele ya mahakama, na baadaye sasa tuweze kuwa tumewaandaa vizuri kwa ajili ya kufanya shughuli hizi za kimahakama za kisheria wakimaliza masomo yao. Changamoto ni kwamba Tanzania tuko nyuma kwenye changamoto hizi, kwenye mifumo, michakato hii. Wenzetu kwa mfano Kenya jirani na nchi zingine wako mbali sana. Mifumo hii imekuwa rasmi na siku hizi tunarudi nyuma. Enzi zetu sisi tulikuwa tunasoma vyuo, na kumbuka kulikuwa kuna moot court mbalimbali, ilikuwa haipiti mwezi tunafanya moot court, tulikuwa tuna moot court kwa mfano kwa hawa wa International Red Cross Society, ni chama cha Msalaba Mwekundu, tulikuwa tunafanya moot court kwa upande wa namna ya kufanya mahakama katika matukio mbalimbali yanayohusu makosa ya kibinadamu, lakini tulikuwa tunafanya na ndani. Kwa hiyo changamoto ni kwamba hivi vitu vinakwenda vinapotea. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Victory Attorneys wamejitahidi kusimamia hili angalau linaendelea Tanzania.